وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ikiwa ni Jumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na tumebakisha masiku machache kumalizika mwezi kama huu mtukufu, kila mmoja katika sisi atakikana ashamiri katika kufanya ibada, afuate manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Likifika kumi la mwisho, shadda mizarahu wa ahya laylahu wa aiqadha ahlahu, alikuwa kikikaza kikoi chake, yani akishamiri katika kufanya ibada. Sisi kinyume ndo tunapatwa na futur, kila siku zikienda kuisha, ile himma ya kufanya ibada ndo inazidi kwenda chini. Na al-Imam Ibn al-Jawzi Sheikh al-Wu'adh rahmatullahi alayhi alikuwa akisema, innal khayla idha sharafat nihayat al-midmari badhalat qusara juhdiha litafuza bisibaq, hakika farasi idha sharafat nihayat al-midmari, wakikaribia mwisho wa mashindano, wakijua pale ndio mwisho tunamaliza mashindano, asema badhalat qusara juhdiha, hutoa majuhudi yake na spidi yake yote, akijua pale ni mwisho ndo anaongeza spidi, litafuza bisibaq, ili apate kushinda yale mashindano. Huyu nani? Khail, farasi, mnyama, si mwanadamu, hana akili. Aazzakumullah. Afwan. Ikiwa mnyama ana ilhamu na fahamu kama hiyo, vipi mimi na wewe mwanadamu tunapouona mwezi wa Ramadhani unapokwenda kuisha, tutatakikana tuongeze spidi kiasi gani? Akamalizia al-Imam Ibn al-Jawzi kwa kusema, fala takuni al-khailu aftana mink, basi mwanadamu usimfanye farasi akawa na akili kushinda wewe. Usikubali kuzidiwa na akili na farasi katika akili. Kwa hivyo mwezi unakwenda kuisha, yule ambaye kwamba alikuwa na mapungufu katika mwanzo wa mwezi ana nafasi bado ya kurekebisha katika mwisho, kwa sababu daima al-ibratu bil khawatim, kinachozingatiwa ni mwisho. Mwisho ukiwa ni mzuri utaziba mapengo ya mwanzo. Mwisho ukiwa ni mzuri basi utapokewa kwa uzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado tunayo fursa kwa masiku haya machache tuliokuwa nayo, tupunguze usingizi, tupunguze starehe, tupunguze mapumziko, tujikite katika kufanya ibada na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-imani wal Islam, Jumaa kadhaa zilizopita tulizungumzia ibada ya sala ambayo ndio amudu din, ndio nguzo ya dini na moja katika nguzo tano za dini. Tapendelea katika jumaa yetu ya leo tuzungumzie nguzo nyingine katika nguzo za Uislamu ambayo kwamba ni nguzo ya zaka, nguzo ambayo kwamba nasubutu kusema imepuuzwa, haishughulikiwi, haijapewa haki yake. Na kama vile tunavyosema kuwa mtu anapokuwa anafanya makosa na mambo machafu, Na huku anaswali msikitini anapatikana, ina maana swala yake haijakuwa swala anayohitajia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, ama inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza machafu na maovu. Sasa ikiwa swala inakataza machafu na maovu, unaswali lakini machafu na maovu bado unayafanya, ina maana swala unayoswali bado hujaswali vile anavyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile inapokuwa matunda ambayo kwamba sharia imewakusudia katika ibada ya zaka hatuyaoni katika jamii, basi ina maana ibada ya zaka bado haijatolewa kwa namna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepangilia. Ima haitolewi kabisa, ima inatolewa mapande mapande, ama inatolewa kwa namna ya makosa. Kwa hivyo napenda muniazime masikizi yenu katika Jumaa ya leo nizungumzie ibada hii ya zaka, lakini sitaizungumza kiupande wa fikihi, yani vigawanyo vyake, sijui ibada zakao upande wa dhahabu na fedha na mifugo na upande wa ukulima na upande wa matunda na thimar na la, sitaki upande huo. Nataka nizungumzie ibada ya zaka kiupande wa economy ama uchumi. Tunasubutu kusema kuwa az-zakatu mu'jizatun iqtisadiyya, zaka ni miujiza ya kiekonomi, zaka ni miujiza ya kiuchumi, yani pindi itakapotolewa kwa namna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepangilia na kwa namna ambavyo kwamba tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi hakuna kitu ambacho kwamba kinaweza kutengeza ekonomi ya jamii na kuwatoa watu katika shida na kuwakidhia watu haja zao kama ibada ya zaka. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim ameiambatanisha zaka na swala mara 28 katika sehemu tofauti tofauti. Utaona aqimu salata wa atu az-zaka, simamisheni swala, mfanyeje baada yake? Mutoe zaka. Na swala tumesema ndio amududdin, ndio nguzo ya dini. Sasa inapokuwa zaka imeambatanishwa na swala, kuonesha sio nguzo ya kawaida, nayo vile vile ni nguzo iliyokuwa nzito. Na ndio maana zikaja waid na tahadhari kali kali katika Qur'ani na katika hadithi. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akituambia katika hadithi yake, ma manaa qaumun zaka, watu hawatozuia zaka wakawacha kutoa zaka. Usishangae, wako na ni wengi. Kama vile kuna watu hawaswali, vile vile kuna watu hawatoi zaka, bali wasotoa zaka ni wengi pengine kuliko wasoswali. Ma manaa qaumun zaka, watu hawatozuia zaka illa muni'u alqatra min as-sama, isipokuwa watanyimwa tone, sio mvua, tone kutoka mbinguni. Walaula albahaim, pengine mtu ataweza kusema lakini mvua taipata. Mtume asema walaula albahaimu ma mutiru, wallahi lau si wanyama basi wasingenyeshewa hawa, wasingepata mvua. Yani ile mvua iteremka si kwa ajili yangu mimi na wewe kama binadamu, ni kwa ajili ya wale wanyama. Mwenyezi Mungu anawasikitikia wasife na kiu, hawana dhambi maskini. Walaula albahaimu ma mutiru. Huku Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia innal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim, hakika wale ambao kwamba wanazifuga ama wanazichanga zile dhahabu na fedha wala hawatoi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fabashshirhum bi'adhabin alim, wape bishara ya adhabu kali. Kwa hivyo ni nguzo ambayo kwamba kubwa katika dini. Na dini ya Kiislamu, ikhwatal imani wal Islam, imejengewa na nguzo mbili, mbali na nguzo zile tunazozijua tano.
Dini inasimama kwa kupitia i'tiqad, ambayo kwamba ndio nguzo zingine zile nne, na nguzo nyingine inaitwa iktisad, uchumi. I'tiqad, itikadi yako iwe sawa, shahada ikamilike, umtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue tauhidi na aqida, uswali, ufunge, uende haji ukiwa na uwezo, lakini kupatikane na nini? Iktisad, uchumi, ujitosheleze katika uchumi wako. Zinapopatikana ngome mbili hizi ama pila mbili hizi za dini, basi dini yako itasalimika, utakuwa na uhuru wa kufanya ibada. Lakini moja ikiwa na mapungufu ama moja ikakosekana, nyingine inaporomoka. Moja ikikosekana, ikakosekana kwa mfano nguzo ya iktisad, nguzo ya uchumi, ukawa hujitoshelezi wewe katika mahitaji yako, kila kitu unamhitajia mwingine, basi yule mwingine ndio atakayekupangia mpaka katika mazungumzo ya kusema, mpaka katika vitendo vya kufanya. Na daima tunanukuu maneno ya shekhe la mashekhe zetu al-Imam Ash-Sha'rawi akisema, man lam yakul min fa'sihi lam yantiq min ra'sihi, yoyote ambaye kwamba hatokula kutokamana na shoka lake, ikiwa chakula chako hakitotokamana na jembe lako, ukatoa jasho lako mwenyewe ukala, basi huwezi kuzungumza kutokamana na kichwa chako, utasemewa daima, utapangiwa. Kwa hivyo ikiwa hutojitosheleza, kutopatikana al-iktifau dhatiyu, utapangiwa, utasemewa, hutokuwa na uhuru katika i'tikadi, utafanya mingi ya makosa. Leo kwa nini watu wanaiba? Kwa sababu hawajajitosheleza upande wa iktisadi. Anakwenda kuporomosha i'tikadi, anavunja mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekataza kuiba. Leo kwa nini wanawake wanajiuza miili yao? Kwa sababu ahitajia. Shetani amemkhofisha ufukara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ash-shaytanu ya'idukumul faqr, sheitani anawahofisha ufukara. Na likishapatikana hilo, hatua hiyo ikipatikana ya sheitani, ni hatua gani inayofuatia? Wayamurukum bilfahsha, atawaamrisha maovu. Ndipo pale mtu ataiba, atakwenda kubeti yale kamari, atakula riba, atauza mwili wake. Kwa nini yote hayo? Kwa sababu ahitajia mali hana, na sheitani anamhofisha ufukara, atakwenda kufanya maovu yote. Kwa hivyo kwa kukosekana nguzo ya iktisadi, huku i'tikadi inaporomoka, mtu anafanya kila jambo la makosa lilokatazwa na sheria. Kwa hivyo ni nguzo mbili ambazo kwamba haziwachani, na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji wa Madina, kitu cha kwanza alikifanya nini? Bana almasjid. Mtume alijenga msikiti. I'tiqad. Njooni hapa niwafundishe itikadi, mumjue Mola wenu, mujue kufunga, mujue kuswali na mengineo. Baada ya kujenga msikiti, kitu cha pili alichokifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni nini? Iktisad. Mtume alitoka akaenda akapiga khati katika ardhi, akawaambia hadha suqukum, hili soko lenu, njoni hapa muuze. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuridhia, anaingia Madina. Na tumeashiria kabla ya hapo, Rasulullah amegura, amehamia Madina na maswahaba muhajiruna 450. Akifika Madina, Ansar ambao kwamba wamemwamini Mtume ni watu 500, watu 950 katika watu 8,000 wanaoishi ndani ya Madina, yani percentage ya 15 tu, asilimia 15 ya wakazi wa Madina ndio Waislamu wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika mitaa 58 ya Madina. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anaingia Madina, akiangalia sokoni, katika soko la Banu Kainuka, maduka 300 ya dhahabu na silaha yanamilikiwa na Yahudi, adui mkubwa. Hivi unadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam ataridhia akae msikitini kuwafundisha watu itikadi na ibada na kule uchumi uko katika mkono wa Yahudi? La wallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuridhia hilo.
Alitoka akaenda akapiga soko likachomwa, watu wakaliharibu wakalivunja soko. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari akawaambia, la adribanna lahu suqan huwa aghyadha lahu minhu, nitawapigia soko lingine kubwa zaidi litakalowatia hasira zaidi. Hatutarudi nyuma, hatutakubali kuwa ni ala, tuwe ni chini yao, watuendeshe, wao ndio wamiliki uchumi, wao ndio wamiliki ekonomi yote. Tutafanya soko letu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka soko lingine kubwa zaidi kwa muda wa miaka mitatu. Miaka mingapi? Mitatu. Ekonomi ya Madina iko katika mkono wa Mtume na masahaba zake. Miaka mitatu. Hakuchukua muda mrefu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yule Abdurrahman ibn Auf ambaye kwamba alihama hana hata shilingi, alihama amekuja na nguo zake hana chochote. Alipoingia sokoni kufanya kazi, baada ya vijimiaka vichache akawa ni bilionea wa maswahaba. Ikafika paka kiwango namna alipotiliwa baraka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema hatta raaituni law rafa'tu hajaran latawaqa'tu an ajida tahtahu dhahaba. Asema nikafika kiwango mpaka nikajiona lau nitainua jiwe nitatarajia kupata dhahabu chini yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea masahaba zake ki upande wa uchumi. Toka fanya kazi. Anakuja mtu, ya Rasulullah nipe, mchukue mbuzi huyu nenda sokoni kamuuze. Ya Rasulullah nipe, chukua shoka nenda milimani kakate kuni uuze. Hakuna Rasulullah nipe nipe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam afundishe watu batwala wazunguke wakiombaomba. Toka fanya, jitume upate kujikuza katika uchumi, ili upate kuwa na kalima chako, ili upate kuwa na uhuru katika ibada yako, mtu asikupangie la kufanya. Kwa hivyo ni ngome nzito na muhimu sana, ngome ya iktisad. Na ndo hikma ya kubwa kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea ibada ya zaka ili tupate kujitosheleza kabisa. Na ndo maana zaka ikawa na shumul, zaka ikawa inakusanya kila kitu. Inakusanya vipi? Kwa anayetoa inawakusanya wote wanaotoa zaka. Yani wewe ni mkubwa, ni mdogo, ni mume, ni mke, ni mzima, ni mwendazimu, maadamu una mali, zaka itatoka katika mali yako. Na ndio unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia masahaba zake, ittajiru fi amwali lyatama hatta la taakulaha zaka, yafanyeni biashara mali ya mayatima yasije yakaliwa na zaka. Yani ikiwa mtayawacha vile vile msiyafanyie kazi, basi yatakuwa kila mwaka yanapungua kwa kutolewa zaka. Zaka inatolewa kwa yoyote yule. Ukija ukiangalia kwa kinachotolewa utapata kila sampuli ya mali yanatolewa zaka, maadamu kuna sharti moja, kuna sharti la nama, mali yanakuwa ni mali yanakuwa ama yanaweza kukua hata kama wewe hutoyakuza. Una pesa umeziweka benki zimelala tu, huzifanyii kazi, lakini zina uwezo wa kukua, utazitolea zaka. Tukisema hivi tunamaanisha pesa haina uwezo wa kukua, ni deni. Kwa mfano, umemkopesha mtu, umetoa milioni 2, 3, umempa mtu deni, haziko katika mkono wako, huwezi kuzikuza, zile huzitolei zaka. Lakini pesa ziko katika tahakum yako, wewe unaweza kutahakam na kuzipeleka kuzifanyia biashara, utazitolea zaka chochote kile, hata kama hakikutajwa katika hadithi za Mtume. Kuna mali mengine ni mapya, kuna mali mengine yalikuwa hayapo wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Mtume hakukuwa na petroli, hakukuwa na gesi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakukuwa na viazi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuseme nini? Tuseme mtu ambaye kwamba ana eka 200 300 yalima viazi asitoe zaka? Maadamu ni mali yanakuwa, zaka atatoa. Ina shumul vile vile kwa wenye kuchukua. Ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja watu sampuli 8 ambao kwamba wanapewa zaka. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakini walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil. Mafukara, maskini, wenye madeni, wanaopendekezwa katika dini, waliosilimu karibu, wale wenye kuzifanyia kazi, mpita njia ambaye kwamba amekatikiwa na njia katika sabilillah.
Ukiangalia mahitaji yaliyoko katika jamii hayatoki katika mambo haya manane. Kwa hivyo zaka imekava mahitaji yote manane, ama mahitaji yote yaliyoko katika jamii. Kwa hivyo maadamu mal ni nami, na hii ndio maana ya zaka katika lugha. Az-zakatu maanaha an-numu wa ziyada, kuongezeka na kukua. Yani yule anayetoa anapata namaa ndani yake. Wewe unapokuja kutoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua katika mali yao sadaka, yani zaka. Tutahiruhum, utawatahirisha, wa tuzakkihim biha, na utawatakasa. Kwa hivyo kunapatikana na kwanza wewe ndani mwako kiimani unatahirishwa na unatakaswa. Hiyo ni kiupande wa imani, ni kiupande wa ndani. Lakini vile vile kunapatikana kuongezeka katika yale mali unayoyatoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, chochote unachokitoa anayekulipa ni nani? Allah. Anayekupa badala yake ni nani? Allah. Na wewe ukitoa moja, Mungu hatakupa badala moja. Kwa Mungu moja ni kwa 10, 100, 700 na zaidi. Kwa hivyo utapata zaidi, Mwenyezi Mungu atakutilia baraka. Mbali na baraka utakayotiliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mara nyingine sisi lugha hizo hatuzifahamu. Sisi ni watu madiyuna, nataka nipe nikupe, ataka nikitoa zaka milioni 1 basi hapo hapo nipate badali ya milioni 10. Ndivyo tulivyo sisi wanadamu. Yale yatazunguka, yatakwenda wapi? Yale mali unayoyatoa yatazunguka pale pale, yatarudi kwako, kwa sababu kama wewe ndio unauza chakula, mwisho atakuja kula kwako. Kama wewe ndio unauza nguo, atakuja kuvaa kutoka kwako. Chochote kile yatazunguka, yatarudi pale pale, yale na zaidi. Manake hata yule unayemsaidia anaona haya. Leo unampa zaka. Kwa mfano, wewe ni mtu ambaye kwamba wauza vifaa hivi vya electronics, wataraji yule mtu akitaka kununua vifaa kama hivyo atakwenda kwa nani? Kwa sababu ushajenga mahaba ndani yake. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, nyoyo zimeumbwa zipende anaifanyia ihsani. Umempa, atakwenda kwa nani kununua? Haendi kwa mwingine, atarudi kwako, na bali atakutangazia nje, bana fulani nunueni kwake. Sasa utapata ile faida unayoipata wewe na kazi yako inakuwa kwa kupitia nini? Kile ulichokitoa, na maa ambayo kwamba inapatikana kwa yule mwenye kuchukua. Yani unajenga mahaba pindi itakapokuwa mwenye nacho anampa asiyekuwa nacho, basi yule asiyekuwa nacho atampenda mwenye nacho. Utajenga undugu, utajenga mahaba, atakuwa tayari kukuhami na kukukinga kwa balaa lolote lile. Lakini kinyume, humpi, ataanza kufikiria kukuibia, ataanza kufikiria kukutengeza na kukupiga pesa zako, ataanza kufikiria kila sampuli ya fikra mbovu, kwa sababu hutoi. Ikhwata al-imani wal-Islam, az-zaka mu'jiza iqtisadiya, zaka ni miujiza ya kiekonomi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka alipoiweka ibada kama hii, alikuwa anataka sisi katika jamii za Kiislamu tuwe ni wenye kujitosheleza. Lakini swali ambalo kwamba takana tujiulize mimi na wewe, kwa nini leo jamii zilizokuwa fukara zaidi, fukara fuke, zilioko chini ya khatul fakr, ziko chini kabisa ya laini ile ufukara, ni jamii hizi za Kiislamu? Kwa nini? Vipi jamii ambayo kwamba ina faridha ya zaka, vipi jamii ambayo kwamba ina nguzo ya zaka iwe ndo jamii iliyojaa ufukara ndani yake? Tatizo liko wapi? Tarudi kule kule tuliposema mwanzo, ni moja katika mambo matatu, ama yawezekana yote kwa pamoja. Hatutoi na wako wengi, na ikiwa huzitoi hapa ndugu yangu, ujue huko zitakwenda kuwa ndio kuni za moto utakaochomwa nao, wal iyadhu billah. Mungu atuhifadhi na moto. Ama twatoa, lakini twatoa sadaka, hatutoi zaka.
Yani mtu anaweza kuwa zaka zake pengine milioni 1, lakini atafuta kila sababu ya kuzipunguza, atatoa pengine shilingi 20,000. 20 unampa nani? Wamchezea nani? Wamfanya khidaa nani? Mungu ama nafsi yako wewe? Mungu afikiri achezewa? Amekupangia kiwango kile kile alichokipangia, kitoe umpe. Ikiwa umeamua usimpe, shauri zako, lakini usimchezee ukaipunguza, ukaenda ukapiga mafoleni ya watu kila moja 200 200, kisha ukisema ninatoa zaka, ukileta na watu na makamera wapige, iwekwe kwenye mitandao ya kijamii, fulani anatoa zaka. Kwa hivyo tatizo la kwanza, hatutoi. Tatizo la pili, wanaotoa wengine hawatoi kiukamilifu. Tatizo la tatu, hatutoi namna inavyotakiwa katika sheria. Mtanisame, msidhani wengine nawapigiliza. Mimi sipigilizi mtu, nazungumza ya sawa iliyoko katika vitabu vya fiqh. Likiwa limekugusa unaona ni kosa, jirekebishe. Sipigilizi mtu. Sheria imetupa njia tatu ya kutoa zaka. Rudi katika vitabu vya fiqh, ni moja katika njia tatu za kutoa zaka. Nisikilize kwa makini hapa. Njia ya kwanza, umpe mtu rasilimali, mpe mtu capital, aende akafungue biashara, ajitosheleze. Unajua ni mtu ambaye kwamba kwa mfano amezoea kazi za pikipiki kwa mfano, na zaka yako kwa mfano ni 100,000, chukua laki kamnunulie bodaboda, mwache apeleke bodaboda ajitosheleze yeye na waliokuwa nyuma yake, badala ya laki ile upange foleni watu 100 kila moja elfu elfu. Mpe mtu capital. Unajua huyu ni dereva mzuri na hali yake ni ngumu ya kiuchumi, mtafutie kijigari, mwambie haya, ingia kwenye Uber, ingia kwenye Taxify, tafuta riziki yako. Utakapomsaidia yule mmoja, umesaidia 10 nyuma yake, kwa sababu pengine kuna wazazi, kuna mke, kuna watoto, umesaidia kadhaa nyuma yake. Kwa hivyo hali ya kwanza, suluhisho la kwanza ama namna ya kwanza ya kutoa zaka ni utoe nini? Capital. Na capital yatofautiana kwa kutofautiana kazi. Hapa mtu anaweza kusema, lakini shekhe, tumejaribu watu wakazichezea. Kuna wengine hujitetea na haya maneno, kuna mtu fulani tulimpa akazichezea. Sasa huyo akifanya makosa ndo tuatilishe na tugeuze hukumu za kisheria. Ikiwa mmoja alizichezea akazitumia kimakosa, ndo tufute hiyo hukumu. Yeye amezichezea. Mara nyingine kuwa makini katika kumchagua unayempa. Angalia mtu ambaye kwamba yuko serious katika kazi ile, alafu mpatie. Na si vibaya ukimfuatilia baada ya kumpatia, mfuatilie, mpangie, hata kama ni daurat, hata kama kutapangwa kozi za kuwafundisha namna ya kuendesha zile kazi na zile biashara. Pengine mtu ni mshtuko umempiga, hakuzoea, siku zote apewa 1500, leo amepewa 500,000 ama amepewa milioni kwa pamoja, zinaweza kumshtua akatumia tumia katika mambo mengine akazimaliza maliza. Kwa hivyo mwelekeze. Kwa hivyo hali ya kwanza, mpe mtu nini? Capital. Hali ya pili iliyotajwa na maulama katika fiqh, umpe mtu mahitaji yake ya mwaka mzima. Mahitaji ya mwaka mzima, yani kula, kunywa, kuvaa, maskan, sehemu ya kuishi, kama ni matibabu, mahitaji anayohitajia mwaka mzima umpatie. Hili ni kubwa kuliko lile la capital. Kama lile tuliona kubwa twalikimbia, hili ni kubwa zaidi. Hali ya tatu, njia ya tatu ni umpe mtu chakula cha mwaka mzima. Umpe mtu chakula cha mwaka mzima, awe hata hitaji mwaka mzima yeye chakula, yani hata kama atajitumatuma kwa mwingine, basi zile atakazopata zimsaidie katika mahitaji mengine, ama aweze kukusanya kusanya na yeye aweze kujijenga kiuchumi. Kwa hivyo kauli zilizoko katika fikihi ni ngapi? Tatu. Mpe mtu capital, ama mpe mtu mahitaji ya mwaka mzima, ama mpe mtu chakula cha mwaka mzima. Hakuna Madhehebu hata yaliokuwa dhaifu katika fikihi ya kwambia panga laini uwape watu 100 100, 200 200, hakuna. Hakuna kitu hichi kabisa. Lakini pengine mtu atakwambia tumewazoesha miaka yote, tumewazoesha, twawapa hizo 200 200. Kwanza 200 itamsaidia nini? Pengine ndo fare ya kurudi. Na kuzoesha, mtanisamehe kwa haya nitakayosema, kuzoesha ni kuozesha. Kuzoesha ni kuozesha. Sasa utamzoesha mtu 200 200, ina maana unamuozesha abakie katika ufukara miaka yote, asijikuze yeye katika uchumi kabisa, abakie katika batala miaka yote ihitajie. Na Ramadhani atapata kwako, mwaka uliobakia atapata wapi? Miezi mingine iliyobakia atazunguka akiomba watu, kwa sababu ndivyo alivyozoeshwa. Na ukisema idadi ni kubwa, tutawacha watu 100 kwa sababu ya mtu mmoja. Hujawacha watu 100 kwa sababu ya mtu mmoja. Umewacha watu 100 kwa sababu watu 7, 10. Ukimpa mmoja umetosheleza 10. Alafu huyu mmoja utakayemtosheleza mwaka huu, yeye mwakani ama baada ya miaka miwili mitatu, na yeye ataangalia mwingine, atakuwa ni mwenye kutoa, kwani atabaki yeye kupewa miaka yote? Leo kwa nini watu miaka 20, 30, 40 wanapokea zaka miaka yote? Leo tuna malisti. Mtu miaka 20, 30 yuko katika listi ya pewa zaka. Mpaka lini? Mtu mpaka atakufa anapokea zaka? Kwa hivyo zaka yako ni 100,000, toa nenda kanunue bodaboda. Zaka yako ni 300,000, nunua tuktuk. Zaka yako sijui ni 50,000, tafuta kibiashara chochote cha 50,000, mfungulie mtu. Afadhali umpe mtu mmoja kuliko uwape watu 100, zimalizike siku ile ile, yule atajiendeleza, zitamtosheleza mwaka mzima na miaka ijayo, bali atafikia na yeye ni wa kutoa katika miaka inayofuatia. Tukifuatilia kwa namna hii, na subutu kuapa wallahi thumma wallahi, mahitaji yote katika jamii zetu yataondoka. Hakuna mtu atabaki ni muhitaji. Kwa namna hii ilivyopangwa kisheria, lau zakat utaitoa kwa namna hii, mahitaji yote yataondoka katika nchi zetu. Leo njoo uangalie katika nchi za Kiarabu, kwa mfano Almamlaka Alarabia Saudia. Saudia zaka zao za mwaka jana, utashangaa ukisikia hiyo figa. Zaka za Saudia mwaka jana zimefika bilioni, nazungumza kwa bei, bilioni 776. 776 bilioni, na sizungumzii Kenya mani, riali. Yani zipige mara 27 utapata trilioni 21 takriban. Hizo ni zaka za mwaka mmoja za nchi moja. Ni zaka za mwaka mmoja za nchi moja, trilioni 21 takriban. Yaani lau watasema kila mtu apewe milioni, ajisoti, ajifungulie kazi, ajiendeleze kiuchumi, milioni nzima, basi watu milioni 21 watatoka katika haja, wataweza kujitosheleza. Zaka za mwaka mmoja za nchi moja. Sijataja Qatar, sijataja Bahraini, sijataja Imarati, sijataja Misri, sijataja kokote kwengine, nchi moja. Na bado nidhamu ya Saudia katika kukusanya zaka, wanachukua nusu, nusu unawachiwa wewe kama mwenye zaka uwagawanyie unaowataka. Kama nchi inakusanya nusu, nusu nyingine unatoa wewe mwenyewe. Sasa ikiwa ilokusanywa na nchi ni bilioni 776, ina maana kuna nusu nyingine ilobaki kule kwa watu ambao kwamba ni ngapi? 776. Yani watu milioni 42 kwa mwaka mmoja wanaweza kutoka katika ufukara na haja kwa kupitia zaka za nchi moja. Wallahi nchi tatu pengine, Kenya, Tanzania, Uganda, yote East Africa yote hii inatoka katika ufukara kwa zaka za nchi moja. Lakini zenda wapi? Swali. Mbona ndani ya nchi ile yenyewe mafukara wamejaa tele?
Ndani ya hiyo nchi utakwenda sehemu zingine wewe mwenyewe utashangaa, mimi niko Saudia hivi, watu hali zao ni hizi. Hiyo ni nchi moja. Sasa nchi moja ikiwa yaweza kufuta ufukara wa Waislamu wa nchi tatu kwa mwaka mmoja, yani ikizunguka nchi hiyo kwa miaka 10, zaka zake inaondoa ufukara wa Afrika nzima. Sio jambo haliwezekani, limetokea katika tarehe. Wakati wa Khalifa Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu, khalifa wa sita, ndani ya Madina kulitafutwa watu wa kupewa zaka wakakosekana. Namna zilivyokuwa zikitolewa kwa namna inavyopaswa ndani ya Madina kwatafutwa nani muhitaji apewe zaka, hakuna. Kila anayepewa anasema mimi nimejitosheleza. Mpaka mwisho kuanza kufikiriwa sasa fikra zingine. Sasa ikiwa hakuna wa kumpa zaka tufanye nini? Tutafute vijana wanaotaka kuoa tuwaozeshe. Tutafute vijana ambao kwamba ni mahiri, wajuzi katika kazi za mikono, tuwanulie vifaa. Ikawa kutafutwa sasa suluhisho zingine. Kwa nini wamekosekana wa kupewa zaka? Ikiwa limewezekana wakati ule, wallahi na sasa lawezekana, lakini tufuate mfumo ule ambao kwamba ametupangia Mwenyezi Mungu. Leo nchi za Kiislamu, petroli inayotoka katika ardhi zao kwa mwaka wanatakikana watoe zaka ya rikazi. Petroli tofauti, si kama zaka ya mali. Zaka ya mali utatoa 2.5, lakini rikaz ni mali yoyote iliyopatikana chini ya ardhi, sawa ni dhahabu, ni fedha, kama ni petroli, ni gesi, ni chochote kile ambacho kwamba kitapatikana chini ya ardhi. Zaka yake katika Uislamu ni khums, unatoa 20%. Sasa kiwango cha petroli katika nchi hizi kwa mwaka, lau watatoa zaka ya rikaz ambayo kwamba ni 20% ya kile kinachoingia, unaweza kutasawar ni kiasi gani? Anataja Sheikh Umar Abdul Kafi, anasema kwa mwaka wanafaa kutoa bilioni, tuko kwenye B bado, kwenye B, bilioni 583.4 zaka inayofaa kutolewa kwa kupitia nini? Petroli. Neema kubwa Mwenyezi Mungu amewapa, wabarikie. Zaka inayofaa kutolewa kwa kupitia petroli bilioni 583.4, lakini hazitolewi. Ndiko wapi? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka zaka, hikma yake ni tujitosheleze kiupande wa uchumi, iwe hakuna muhitaji katika jamii, kila mmoja awe ni mwenye kujitosheleza. Lakini lilasaf hazitolewi, na hazitolewi kwa namna inavyopaswa, na ndio maana tunaona kila siku zikienda tunazidi kuzorota, ufukara unazidi katika jamii zetu, mahitaji yanazidi katika jamii zetu, na kinachofuatia baada ya hapo ni kile tulichosema, ash-shaytanu yaidukumul fakra, shaitani anawaahidi ufukara, baada yake atawaamrisha maovu. Ukufukara ukishazidi, ina maana watu watakuwa na matatizo katika afya, mtu hana pesa za kujitibu. Ina maana watu wanakuwa matatizo katika masomo. Leo kuna vijana masha Allah wahodari, wana akili, makleva, wamepasi vizuri form 4, lakini hawana fees za kwenda kulipa chuo kikuu, wamebaki mitaani hapa. Na akishabaki mtaani ndo utakuja ujambazi, akishabaki mtaani ndo utakuja madawa kulevya, akishabaki mtaani ndo utakuja kila tabia mbaya. Lakini akitoka akaenda akasoma akajishughulisha, jamii huku itanufaika kutokamana na ilmu yake na kazi yake. Kwa hivyo tusilaumu kwa tuna vijana majambazi, tusilaumu kuna vijana waizi, tusilaumu kuna kina dada wauza miili yao. Yatapatikana ikiwa wanaojiweza hao watoshelezi.
Ikiwa tutaendelea vile vile, wanaojiweza hawatoshelezi, atafanya nini maskini? Hana pesa ya kwenda kusoma, hana kitu cha kufanyia kazi, alichokuwa nacho ni faragha, na faragha ukiwa nayo ni shetani anakutawala, anakupangia kila sampuli ya fikra mbovu, atafanya maovu na mabaya. Lakini tukifuata mfumo ambao kwamba ametupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia zaka, bila shaka itahakikika muujiza ya kiuchumi, muujiza ya economy, muujiza ya kiiktisadi katika jamii zetu. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki tuweze kuifuata na tuoneshe batil tuweze kuiepuka. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.